Siku moja tu baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutangaza tarehe ya uchaguzi, Rais Uhuru Kenyatta na kikosi chake cha Jubilee walikita kambi katika kaunti ya Kajiado.
Ongata Rongai, hamjambo.
Mkutano wao ukianza katika eneo la Rongai, huku Rais Kenyatta akimfokea kinara wa NASA Raila Odinga kwa kutumia tofauti zake na mahakama ya juu kumpiga vita kisiasa.
Kwenda kusema ati Wakisii ati Uhuru anawafuata kwa sababu anafuata Maraga, ni kusema kwa sababu sina haki ya kufuata haki yangu. Siko nina haki ya kufuata haki yangu. Wakati alikuwa anatukana Matiang'i, si Matiang'i hakuwa anajua Matiang'i ni Mkisii, ati ndio sasa. Unajua hiyo ni fikira ya mtu ambaye anaongozwa na ukabila, lakini sio haki.
Rais akiongeza kuwa Odinga alikuwa ametilia shaka swala la majaji 7 wa mahakama ya juu kutoa uamuzi kuhusiana na kesi hiyo kabla ya uamuzi huo kutolewa. Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto wakisisitiza kuwa kamwe hawatakubaliana na uamuzi huo uliowanyang'anya ushindi.
Kama kwa ukweli alikuwa anaamini ya kwamba ameibiwa, angesema mimi niliibiwa kura, na ndio mjue niliibiwa kura, mimi nataka hii kura ihesabiwe tena.
Wale wanatuambia ya kwamba hawataki IEBC isimamie uchaguzi ni kwa sababu hawako tayari kwa uchaguzi. Wanatafuta serikali ya bandia ya mkate nusu, na Wakenya wamekataa.
Viongozi wa Jubilee wakiahidi kuwa watatimiza ahadi zao kwa Wakenya, ikiwemo mpango wa kuanzisha elimu ya bure kwa shule za upili itakayoanza mwezi Januari mwaka ujao.
Kutoka kule Bomas mpaka mwisho Kiserian, hii tutaweka dual carriage.
Semi hizo zikirejelewa katika mikutano yao katika maeneo ya Kiserian na Ngong, ambapo waliwataka wafuasi wao kujitokeza kwa wingi na kuwapa ushindi wakati wa uchaguzi.
Nawaambia fimbo ni ile ile, wembe ni ule ule. Tarehe 17 watakutana na sisi.
Tarehe 17 mwezi wa 10 tujitokeze kwa wingi, tuokoe demokrasia yetu.
Mapema leo rais na naibu wake walifanya mkutano na viongozi kutoka magharibi mwa nchi walioahidi kuwaunga mkono. Aliyekuwa gavana wa Vihiga Moses Akaranga, aliyekuwa mgombeaji wa ugavana kwa tikiti ya ODM kaunti ya Bungoma Alfred Khang'ati na aliyekuwa seneta wa Kitui David Musila pia wamejiunga na msafara wa Jubilee na kuahidi kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.